Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni kipindi hewani ni Maisha ya Kusudi, na hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya kipindi chetu, na mimi ni Mary Julius, na leo hii tuna mgeni na ataenda kujitambulisha hapo baadaye, lakini tutakuwa na mada kidogo ambayo tutaijadili kwa undani kidogo kuhusiana na maisha ya kusudi. Ninakuomba kaa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau tunapatikana kwa mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Maisha ya Kusudi. Karibu sana na Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Maisha ya Kusudi.
Asante sana kwa kunialika pia. Nashukuru sana.
Sawa, karibu. Tungetamani ujitambulishe tujue kwamba tuko na nani leo hii. Karibu.
Sawa, mimi naitwa Gervas Chilambo. Ni host na presenter wa kipindi kinaitwa The Business Talk, kinahusiana na masuala ya biashara na fedha. Yeah.
Sawa, tunashukuru kwa utambulisho huo mzuri. Atatuambia hapo baadaye kwamba tunaweza kumpata kwa njia gani ili tuweze kujifunza pia mambo ya biashara. Mtumishi wa Mungu Pastor Chilambo, tuna maswali kidogo tunataka kujua. Tumekaa tukisikia sana kwa habari ya maisha ya kusudi ama kusudi. Tunataka kujua mimi na watazamaji, kusudi hasa ni kitu gani? Tunapoongelea kitu kinachoitwa kusudi ni nini hasa? Yaani tuelewe nini kuhusiana na kitu kinachoitwa kusudi ama maisha ya kusudi?
Asante Mary. Kusudi ni sababu ya kuwepo kitu au sababu ya kuwepo mtu, yaani ni kitu kinachotangulia au ni ile tunasema intent. Ehe, kabla ya kufanya chochote au kabla ya kuumba kitu au kabla ya kuumbwa kwa mtu, kuna sababu inayotangulia kabla wewe mtu kuumbwa. Yaani huyu mtu au hiki kitu kinaletwa ili iweje, ili kije kufanya nini? Hiyo ndio kusudi. Ehe, kwa hiyo unaposema kusudi, kwa maana rahisi tu ni sababu ya kuwepo kwa kitu au ni sababu inayotangulia kabla ya mtu au kitu kuwepo.
Okay. Sawa. Nikirudi nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza pale ule mstari wa 26 mpaka wa 28, ninaona Mungu anazungumzia kwa habari ya kumuumba mtu.
Sawa.
Kwamba anasema kwamba tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu ili aende duniani akafanye nini? Akatawale, akamiliki, akazae, akaongezeke. Sasa sijui kama hiyo ndo maana halisi ya Mungu kusema kwamba, yani tuseme kwamba hilo ndo kusudi hasa la Mungu kumuumba mwanadamu kwamba aje duniani kuzaa, kuongezeka, kutawala, kumiliki na kuenea. Kama hivyo ndivyo, changamoto inakuja, kwa nini watu maisha yao hayana uhalisia wa kile ambacho Mungu alikusudia? Hicho Mungu alichokisema kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28 ndio kusudi hasa la mwanadamu, na kama ndivyo, kwa nini wanadamu hawaakisi kile ambacho Mungu amekisema? Tatizo linakuja linatokea wapi?
Kama ulivyosema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu akatawale, si ndio? Badala yetu, yani maanake Mungu kwenye kabineti yake kwa akasema Bwana namuumba mtu ili akafanye jambo fulani. Kwa maanake hapo imeunganishwa sababu ya uumbaji wa mtu, si ndio? Kwamba anaumbwa ili akafanye kitu gani? Aliumbwa ili kutawala. Sasa tukija kwenye sehemu ya pili umesema sasa kwa nini hatawali? Sasa Adamu alipewa hiyo nafasi mara ya kwanza kabisa kufanyaje?
Ya
Kutawala, sawa? Ehe, na alipewa kwenye bustani ya Edeni kwamba awe mtawala, ailime na kuitunza bustani na kila kitu kiliwekwa chini yake. Lakini tatizo likaja kwamba baada ya Adamu kuuza haki yake ya utawala. Aliuzaje haki yake ya utawala? Baada ya kuasi. Alipofanya dhambi ya kutotii, aliuza haki yake ya utawala. Ehe, sasa watu wengi sana wamezaliwa, wengi sana wamezaliwa wakiwa kwenye hiyo hali ya kwamba tumeasi tayari, sawa. Ehe, tumeuza haki ya utawala Ehe, tokea kwa Adamu.
kutokea kwa Adamu. Kwa Adamu.
Sasa kilichokuja kutokea Mungu akafanya, kwa sababu anasema mipango ya Mungu ni ya milele. Sawa. Mungu alimtuma Yesu ili kuja kuturestore sisi kwenye nafasi ya utawala. Sawa. Ehe, sasa mtu anapokuwa ameokoka, maanake amerudishwa kwenye ile nafasi ambayo Adamu aliipoteza. Ehe, restoration. Sawa. Sasa kutoka kwenye kuokoka sasa hapa mtu manake unatakiwa uanze kufanya mambo mawili. Cha kwanza, unapopata nafasi ya utawala, ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 anasema Yesu alituokoa akatufanya kuwa ukuhani.
Na wafalme, sawa. Nafasi ya utawala, mtawala ni mfalme, ni sawa. Na mfalme ili atawale anahitaji mambo mawili. Cha kwanza awe na territory, yani himaya, lakini cha pili awe na wisdom. Mithali 8:15 inasema wafalme umiliki kwa msaada wangu, hekima inasema hivyo, wisdom, ni sawa. Ehe, sasa sababu ya watu wengi kutokuwa na hiyo utawala au kama Mungu alivyosema nendeni mkatawale, hata baada ya Yesu kutu restore, ni sababu ya mambo mawili. Cha kwanza watu hawajui himaya zao, sawa, hawajui territory zao. Ehe, lakini cha pili hawana hekima hiyo ya kuendesha himaya. Himaya ni nini? Ni sphere of influence au eneo ambalo Mungu amekuita utawale. Kila mtu kuna eneo lake ambalo Mungu amemweka atawale. Ehe, kuna mwingine ni biashara labda, mwingine labda ni michezo na burudani, mwingine ni mambo ya familia, mwingine ni siasa. Kila mtu ana himaya yake. Sasa kutotambua himaya, ehe, huwezi ukawa mtawala kwenye himaya ya mtu mwingine, haiwezekani. Kama leo rais wa Uganda hawezi akaja akawa rais Tanzania. Hii ni himaya ya rais mwingine. Kwa mtu cha kwanza watu hawajui territory, hawajui himaya. Lakini swala la pili, watu hekima, kwa sababu hekima ndio inayotengeneza watawala, inakosekana.
Okay. Kwa hiyo kumbe watu kinachowasumbua ni ile kwenye Zaburi 82 inasema kwamba hawajui wala hawafahamu, hivyo huenda gizani. Kwa hiyo kumbe sababu ya watu kwenda gizani ni kwa sababu hawajui. Na ili ujue ni mpaka kwanza umpokee huyu Yesu ambaye alitolewa na Mungu kuja kuturudishia ule utawala wetu. Mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa majibu mazuri mtu wa Mungu. Tumejua kwamba kusudi ni uwepo wa kitu, lakini pia kusudi, kila mwanadamu Mungu amemkusudia kuja duniani kutawale. Sasa ili utawale ni lazima kwanza umpokee huyu Yesu. Mtumishi wa Mungu, tunawezaje kutofautisha kwamba hichi ninachokifanya labda ndicho kusudi ambalo mimi nimeitiwa kufanya ama sicho? Yaani mtu anawezaje kutofautisha kwamba mimi Mary hiki ninachokifanya leo hii labda ndo Mungu anataka nifanye ama Mungu hataki nifanye?
Kwa mwana wa Mungu yoyote, unajua Mungu anapokuokoa na kukurudisha kwenye eneo la utawala, maanake kuna kitu ambacho anataka ufanye specific. Na mara nyingi huwa anaanza kufanya kitu ndani yako kukuelekeza kule ambako anataka uende. Wafilipi 2:13 inasema maana ni Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka na kutenda kwetu sawasawa na kusudi lake. Sawa? Ehe, sasa mara nyingi utagundua kuna namna fulani ambao wanasema Mungu ni kama vile anakutaharakisha. Ehe, nikupe mfano mmoja. Kuna wakati kwenye kitabu cha Mwanzo nadhani sura ya 14, ehe, Abraham alikuja kupata taarifa kwamba Loti ametekwa, ambaye alikuwa ni binamu yake. Abraham alienda alikusanya watu wa nyumbani kwake almost watu 318 jeshi, akaenda kupigana na wafalme ambao walikuwa ni wengi kuliko hao na akashinda. Pale ukiangalia sababu kubwa ya kumfanya Abraham atoke haikuwa kweli kwamba eti Loti ametekwa. Ilikuwa ni territory, himaya. Aliahidiwa na Mungu ile himaya. Kwa anapoona kuna watu wanavamia himaya, kwamba ile hisia ya kuona kwamba himaya yangu inachukuliwa, ikaleta namna fulani ndani yake ya kusema hapana, lazima naenda kutetea territory yangu. Kuna mambo wakati mwingine mwana wa Mungu ukikaa unaona ili jambo halijakaa sawa, mbona hili itakiwa iwe hivi? Ni namna ambayo Mungu anakuonyesha kwamba okay, that's your territory. Kuna circumstances ambazo hazitakiwi kuwa vile, wewe ndio kuzisolve. Mungu ndivyo anavyokuonyesha. Kwa hiyo siku zote mambo ambayo yana ile kama wanasema yanatishia vitu ambavyo tunatakiwa tuvitawale, huwa mara nyingi tuna react. Sasa wengine ni vile tu hatujagundua vile tunavyo react. Unakuta mwingine unakasirika, kuna mwingine unalalamika, yani kuna reaction fulani hivi Mungu atakuwekea, unajua kabisa hii haitakiwi kuwa hivi, kwa sababu siku zote unaelewa maana kutawala. Kutawala maana yake unayatawala mpaka mazingira, mazingira hayatakiwi kukutawala. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye anapenda kukaa na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ile nature ya utawala iko ndani. You see? Kwa hiyo siku zote anataka kuwa above circumstances. Hataki matatizo ya mtawale. Unaelewa? Sasa kwa wana wa Mungu mara nyingi ni kwamba ukiona jambo mara nyingi yani linakukera zaidi. Sawa, inaweza kawa nakukera mengi, lakini kuna jambo ambalo huwa linakupush kuchukua hatua. Unaona kabisa hapana, ili haitakiwi kuwa hivi, mimi ili naweza nikafanya hivi. Ideas zinakuja, zinakuja. Unajua kabisa yes, you are born for that thing. Ili ni la kwako. Hiyo ya kwanza. Lakini pia ya pili, tunasema kwa kila mwana wa Mungu Roho anashuhudia ndani yako. Sawa? Ehe, tuna Roho Mtakatifu ndani ambaye anashuhudia, ambaye Roho Mtakatifu ni kama vile tunasemaje, ni kama vile ambassador Wa mbinguni, ambaye anachukua kilichopo mbinguni anakuwekea moyoni.
Mm. Anakuleta
Wanasema roho yachunguza mpaka mafumbo Ya Mungu.
ya Mungu.
Sawa. Sasa kusudi, wewe hujiumbii kusudi. Kusudi unalitafuta. Sawa. Kusudi Mungu ameliweka kama fumbo mtu anapokuja. Sasa nani wa kukusaidia kufumbua fumbo la Mungu? Ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza mtu kujua kabisa hiki ninachokifanya ni chenyewe au sio chenyewe. Kwanza kwa amani ya ndani. Sawa. Wanasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa mtu katika jambo unalolifanya unajua kabisa kwamba ili eneo ni lenyewe au sio lenyewe. Lakini pia pointi moja tu ya mwisho ya kumalizia ambayo ningependa nitoe mfano ni kwenye Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yesu alitoa mfano kwamba kulikuwa kuna mtini kati ya mizabibu.
Yes.
Sawa, huo mtini unaonekana ulifanyiwa service kwa miaka Mingi, kama ilikuwa ni mitatu.
Mingi. Yeah.
Kila alipokuwa anakuja yule mkulima anauliza, mbona huu mtini na ufanyia kazi na hauleti matunda?
Matunda.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna. Akasema naukata. Yule akasema hapana bwana, usiukate. Yule aliyekuwa anatunza akasema tupe mwaka wa nne, labda unaweza ukafanyaje, ukizingua na hapa tunakata.
Ukazaa. Kwa hivyo kwa maana hiyo kumbe hata tunaweza kutokea hapo tunaweza kusema kwamba kuna muda Mungu anatuvumilia sisi wanadamu, anaweza kabisa kutuchukua pengine hata kutuondoa kabisa duniani. Lakini kwa sababu anajua kuna kitu amewekeza ndani yetu, ndio kuna mpa kuwa na uvumilivu kwamba atusubirie tusubirie, labda atumwagilie maji, labda atutumie watu waje kutuhubiria, tufikirie kwamba kweli Mungu kuna kitu anataka mimi nifanye mpaka kuniacha muda huu, lakini atu nani tunakuwa sisi hatuchukulii serious ama hatusikii.
Yes, hiyo ni kweli, lakini pia hata kwenye kitu unachokifanya kwa sababu anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'ata mchana mkamilifu. Sasa unapofanya jambo unaona kwamba mwaka wa kwanza matokeo hakuna, sawa, tunasema labda ndo unaanza, wa pili, wa tatu. Kwa sasa sijui kwa experience za duniani, lakini kwenye ufalme ukiona kuna hali kama hiyo, uwe uko eneo ambalo sio, kwa sababu Mungu alikuja kudai matokeo miaka mitatu, alisema ilipaswa nikute matunda kwenye mtini. Kwa unafanya kazi au unafanya chochote, shule yote ambayo miaka mitatu unaona hakuna matunda, ni kila mwaka unavyoenda hakuna maendeleo fulani yanaonekana, huko eneo ambalo sio la kwako.
Ah, okay. Mtazamaji wetu, tumesikia kwamba kitu ambacho kinaweza kikakutofautisha ukajua kwamba hichi ninachokifanya ni kusudi ama sio kusudi. Kwanza kabisa amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Unachokifanya kinakupa amani ama ni unafanya tu basi ili mradi siku ziende. Kwa hivyo wewe ambaye unatusikiliza na wewe ambaye unatutazama, ninakusihi uendelee kuwa pamoja na sisi, usiache kutufuatilia. Uhakika ni kwamba utajua kweli kama ambacho unakifanya ni kusudi lako ama sio kusudi lako. Na hata kama hujui, kupitia kipindi hichi ninakuhakikishia kwamba utajua na hakika utayafurahia maisha ya kusudi. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu tunataka kujua pia kutokea hapa kwamba kutokea hapa kwenye kusudi, tumeshajua maana ya kusudi, tumeshajua kwamba kusudi tunawezaje kutofautisha kusudi. Sasa kuna ulazima gani wa mtu kutaka kujua hilo kusudi la kuumbwa kwake? Yaani kusudi ndio tumeumbiwa kusudi, lina package gani? Yaani kusudi lina vitu gani hasa vya muhimu vya kumfanya mtu mpaka atafute kujua kwamba mimi nimeumbwa kufanya nini na aanze kufanya? Karibu.
Asante sana. Nianze kwa kunukuu kauli ya Dr. Myles Munroe. Aliwahi kusema, when purpose is not known, abuse is inevitable. Alisema kwamba kama kusudi halijulikani, basi matumizi mabaya hayakwepeki. Sawa. Kitu ambacho hujui matumizi yake sahihi, basi utatumia vibaya siku zote, iko hivyo. Sasa kujua kusudi inakusaidia wewe kutotumia vibaya rasilimali ambazo Mungu amekupa. Cha kwanza, uhai ambao Mungu amekupa. Cha pili, muda ambao Mungu amekupa. Cha tatu, watu ambao Mungu amekuzungushia. Cha nne, rasilimali za kawaida kama fedha ambazo Mungu amekupa.
Amenipa.
Na kingine pia fursa ambazo Mungu anakuletea. Siku zote mtu ambaye anajua mwenye kusudi, kusudi linampangia nini afanye na nani, wapi na saa ngapi. Vitu ambavyo havihusiani na kusudi hatofanya kwa sababu havimpeleki kwenye nini? Kwenye kusudi. Kwa kujua kusudi, cha kwanza kuna kusaidia tunasema kuwa na ufanisi kwenye maisha, kufanya vitu ambavyo vinakufaidisha, kwa sababu hukuumbwa kufanya kila kitu. Hukuumbwa kuwa mtu wa vitu vingi.
Wa kila kitu.
Unakumbuka kwenye kitabu cha Luka nadhani kuanzia sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42, Martha na Mariamu walitembelewa na Yesu. Martha akawa anahangaika kwenye vitu vingi.
Vitu vingi,
Mariamu alikaa miguuni pa Yesu. Alafu akawa analalamika Martha baadaye, kwa nini umemruhusu huyu ndugu yangu aje kunisaidia? Yesu akamwambia Martha, unahangaika na mambo mengi sana, lakini jambo moja tu linatakiwa. Kwa ile anaweza akawa anamwambia mtu yote ambaye anatazama sasa hivi kwamba unahangaika na mambo mengi sana, lakini jambo moja tu ndio ambalo unatakiwa usumbuke nalo, hilo ndio likuhangaishe. Lakini pia vile vile kusudi linaepusha kubahatisha maisha. Sawa?
Sawa.
Ehe, watu wengi sana wamekuwa wakifanya vitu wanabahatisha. Yaani mtu anajaribu hiki, anajaribu kile, anajaribu. Sio mbaya kwenye kujaribu, lakini ukiwa na kusudi na ukifahamu kusudi na kupunguzia zile trial and error. Unajua kabisa Mungu ananitaka kwenye kitu gani, nifanye nini. Kuna mtu unaweza akawa leo anajiona kama mfanyabiashara, kesho anajiona kama mchungaji, kesho anajiona kama yuko kule, yani kote kote, lakini kusudi inakutengenezea, unajua okay, mraba wangu ni huu.
Ni huu hapa.
Ya, kwa nadhani hizo ni faida za kujua kusudi.
Okay. Sawa sawa, matumizi mazuri ya muda, matumizi sahihi ya muda, lakini pia na kujua kwamba yani kusudi, tunasema kwamba kusudi linampangia mtu mpaka tabia, kwamba uhusiane pengine na watu gani na watu gani usihusiane nao. Mimi ninakushukuru sana kwa majibu mazuri na ninaomba sana utakapokuhitaji wakati mwingine usisite kuja. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla tujamaliza, ningependa uambie watazamaji wetu kama wanaweza kukupata kwa njia gani, maana umetuambia kwamba una host kipindi kinachoitwa The Business Talk. Tungependa pia huko tujifunze. Karibu sana.
Oh, asante. Mimi kama nilivyotangulia kusema, ya ni mtangazaji wa kipindi cha The Business Talk. Ni kipindi kinachohusiana na masuala ya biashara na fedha ya kwa msingi wa neno la Mungu. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kote kwa jina la The Business Talk. Kwa hiyo namkaribisha mtu yeyote ya kuja kutazama huko, utajifunza mambo mengi kuhusiana na biashara na fedha kwa kanuni za neno la Mungu. Yeah.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Asante
sana kwa ujio wako. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini naweza tu nikakwambia kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kipindi kingine kijacho kizuri. Ninakuomba usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Maisha ya Kusudi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Naomba ushare video hii kadiri uwezavyo. Mungu akubariki.